Yesu huyo amekufa, amefufuka, ameketi kuume kwa Mungu Baba, anadumu akikuombea, sema nenda, ushindi ni wa kwako. Kafanya kazi ofisini, ushindi ni wa kwako. Wacha nyoka wainuke, wacha nge wainuke, wacha chochote kinuke. Mungu amekutangazia ushindi. Shetani anaanguka chini spidi kama radi. Sema amina. Sema amina. Kifungu kinafikiwa. Kifungu kinafikiwa. Mwambie uliyekaa naye, nenda kifua mbele. Ushindi ni wa kwako. Kaza mwendo katika Kristo Yesu. Ongeza spidi ya kuomba. Ongeza spidi ya kuabudu. Ongeza spidi ya kuimba sifa. Ongeza spidi ya kutoa sadaka anyway. Haleluya. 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 Tumaini. Pigia Yesu makofi kanaeleweka. Unajua hakuna kitu kizuri kama unatangaza ushindi kabla ya mechi. Tunaelewana? Yaani refa yuko upande wako. Hiyo mechi ni yani hata hapa mimi kama itokee timu yetu ya Mbeya Kwanza inacheza na FC Barcelona, tunaelewana? Alafu refa ni mimi, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Nitaambia Barcelona mwende mrudi, nitawapa penalty kama kosa linatokea upande huu. Bora mechi mwairishe. Yesu ameshakupa ushindi kabla ya penalty. Piga makofi kwa sababu haleluya. Wanashughulikia pepo, anamshughulikia shetani. Wanashughulikia kazi, anamshughulikia shetani. Sikiliza, shetani anachowinda sio kazi yako, anawinda imani yako. Shetani hawindi mume wako, anawinda imani yako. Shetani hawindi biashara yako, anawinda imani yako. Shetani hawindi watoto wako, anawinda imani yako. Shetani hawindi afya yako, anawinda imani yako. Na Yesu anashughulikia imani. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Haleluya. Pointi ya mwisho ni kuombee. Kifungu kinafikiwa. Kifungu kinafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho ni kuombee. Yesu alipomaliza kuongea nao, akaingia kuomba. Anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima, umewafunulia watoto wachanga. Nikupe siri kidogo hapo nikuombee, uwahi kutafuta hela. Sawa sawa? Sawa sawa? Tumaini sawa sawa? Yesu ameingia kuomba, anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu mambo haya ya matendo yako, mambo haya ya uwezo wako na nguvu zako umewaficha wenye hekima, umewafunulia watoto wachanga. Asante Baba, maana ndivyo ilivyokupendeza wewe. Hebu sema nitaelewa. Hebu sema nitaelewa. Niongea pointi ya mwisho nikuombee. Mambo makubwa ya Mungu na ya kimungu, Mungu ameyaficha kwa watu wake ambao wamedharauliwa. Narudia sentensi tena. Mambo makubwa ya utendaji wa kimungu na nguvu zake, Mungu siku zote huwa anayaweka kwa wale wanaodharauliwa, ambao hakuna anayewaona kama ni msaada, ndiko Mungu ameweka nguvu zake. Ambao wanaona kwamba hawana maana, ndiko Mungu ameweka nguvu zake. Hebu sema nitaelewa. Hebu sema nitaelewa. Yesu kawachukua hawa jamaa, ameweka nguvu zake kwao. Jamii yote iliwaona hawana maana. Jamii yote ilikuwa inawapuuza. Haleluya. Punga mkono kwa kifungu kinafikiwa. Anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu mambo makubwa na mazuri yanayokuhusu wewe umewaficha wenye hekima, wale ambao dunia inawaangalia, hao Mungu umewaficha, umewafunulia hawa watoto wachanga ambao kila mtu anawapuuza, anaona hawana maana, hawana majibu. Mungu umeweka kwao kwa hao. Mungu asante kwa sababu ndivyo inavyokupendeza. Mungu huwa anaweka mambo yake makubwa kwa watu unaowadharau. Watu wengi ambao wamebeba muujiza wako ni watu ambao umewadharau. Watu wengi ambao umewapuuza ndio wamebeba muujiza wako. Watu wengi ambao wewe unaona hawana maana, kwa taarifa yako ndio waliobeba muujiza wako. Mungu anaficha mambo yake kwa wenye hekima anapotoa changa. Unamtafuta Mungu muone nani umemdharau kwenye maisha yako. Angalia mambo umewadharau kwenye maisha yako. Hebu sema nitaelewa. Hebu sema nitaelewa. Naamani alikuwa na ukoma, mkuu wa jeshi na ukoma.
Nguo zake zimejaa usamu, nguo zote. Walimchukua mateka house girl kutoka Israel. Wa Syria wakawateka, wakapiga Israel, wakachukua mateka msichana wa kazi, wakampa kazi. Yule msichana ndiye alibeba siri ya uponyaji wa Naamani. Mfalme wa Syria hakujua siri ya kumponya mkuu wake wa majeshi, lakini msichana wa kazi house girl waliyembeba kutoka Israeli ndio amekaa na fua nguo za bosi wake. Yale mafunzo amefua muda wote, anasema akamwambia mke wa bosi, mume wako angekuwa kule Israeli kuna nabii angemponya ukoma wake. Taarifa mume wake aliporudi kutoka kazini, mke akamwambia, mume wangu, huyu house girl wetu amesema kule tulikomchukua mateka kuna mtu angeweza kukuponya ukoma wako. Na mkuu wa majeshi akaenda kwa mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi akamweleza mkuu wa nchi mwenzie tena, unapeana taarifa kubwa kwa wakubwa. Mfalme wa Israeli akasema, huyu jamaa ameanza kukofi tena. Akasema mimi ni Mungu hata niue na kuuisha. Taarifa zikamfikia Elisha, akamwambia, mzee tulia, mwambie jamaa aje hapa. Akaletwa Naaman kwa Elisha. Akamwambia, mzee, unataka kupona? Ndio. Nenda kaoge mara 7. Manake kachojoe nguo mara 7, dumbukiza maji yako dohola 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 we dohola mara 7. Alafu jichoke du du mara ya kwanza. Jamaa na kiburi cha ukubwa. Alifikiri mambo ya Mungu ni ukubwa, mambo ya Mungu yako chini unaponyenyekea. Akamwambia, mbona nikotoka kwetu kuna mito mizuri? Nije nyoka kama mto Yordani aka tuna nini? Akasema utaoga tu. Sio unataka kupona, utaoga. Wafanyakazi wake tena mboo wanamlinda. Akamwambia, mzee, angekwambia toa hela ungetoa hela. Mbona amekwambia jambo dogo, sikuoga tu. Aliambiwa siri ya kupona na house girl. Akaambia siri ya kupokea na wafanyakazi wake. Mambo makubwa ya Mungu yapo kwa watu uliowadharau. Hapo ulipo usingekuwa hivyo, ila kuna mara nyingi umempuuza Mungu sababu kuna watu umewadharau. Kuna watu walikuletea majibu ya maombi yako uliwaona hawana maana, uliwabiada. Hakuna shida. Yesu anasema, Baba, asante kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima, umewapa watu wachanga. Hata uponyaji, watu wengi wana vifungo vingi. Ikiandalia mahubiri wanaangalia wahubiri wakubwa wenye majina makubwa. Mungu atendi kwa jina la mhubiri mkubwa. Mungu anatenda kwa sababu yeye ni mkubwa peke yake. Haleluya. Nani yupo leo kanisani? Nani? Mwakanyamale. Ndio nani huyo? Nimesikia ni yupo kana. Oh, okay. Nimezoea fulani kalagabaho, unapishana na muujiza yako. Sema amina. Haleluya. Nani yupo kanisani leo? Yupo mzee Limboto. Limboto nimemzoea yule. Ah, okay. Sisi sio kawaida kwa tunamtumikia Mungu asiyokuwa kawaida. Usimzoee Mungu, utapishana na muujiza wako. Siku zote mtafute Mungu kwa upya. Nyenyekea chini, ndiko heshima ya Mungu iliko. Unataka kuinuliwa, shuka chini. Baba, nakushukuru kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima, umewafungulia watoto wachanga. Pale ofisini kwako, ngoja nikuambie kitu. Pale ofisini kwako, wale unaowapuuza wanajua siri za ofisi. Wale wafagiaji wanajua siri za ofisi. Mabodaboda wengi wanajua siri za wake zenu. Mwambie uliyekaa naye, umedharau watu mara ngapi? Umepishana na mshahara wako. Mungu mbona anioni? Alishakuona siku nyingi ila dharau. Mungu mbona anitembelei? Alishakutembelea hata mara 7 ila dharau, dharau. Dharau. Bwana Yesu asifiwe.